Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka ya rab la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa maqalati bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ndugu zangu katika imani, zipenzi zetu watukufu mnaotusikiza katika mitandao yenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Kwa hakika tumerudi tena katika silsila ya nasaha zetu juu ya mwanamume atakayekuoa, pia na mwanamke aweza kuingia ndani hapo hapo atakayekuolewa, kwamba tulieleza nguzo zenye kuleta husnul muashara na husnul ijtimai na zenye kuleta mahaba na mawadda baina mume na mke. Tukizieleza nguzo sita. Sasa zimebakia nguzo mbili. Moja ni alyasar. Mwanamume atakaye kuoa ni muhimu sana kuangalia nafasi ya maisha yake, ukundufu wa mali yake, ukundufu wa iktisadi yake kwa ule atakayekumuoa, kwa sababu mwanamume atakapomuoa mwanamke ambaye ni mkundufu ana nafasi kubwa. Na wewe ndugu yangu, kijana tangu, ikiwa mambo yako ya kubambanya bambanya, utapata tabu na saa zote utatolewa maneno, utakuwa huna raha na ule mke wako. Ikiwa japokuwa umemuoa kwa kupendana wewe na yeye, yale mahaba yatakuwa ni siku mbili tatu, zikimalizika siku hizo tena atakuwa akikutolea maneno, akikutukana, akikulaumu, yatakuwa hakuna mahaba na mawada tena. Mwanzo angalia ukunjufu wa maisha yako na uangalie ukunjufu wa maisha na yule unamuoa. Akiwa yuwa kushinda, tahadhar. Na makusudi ya kukushinda maana ni kiwango cha juu, kiwango kidogo hakina neno. Ikiwa yeye wapata kwa matumizi yake kwa siku na 1000 na wewe wapata 800, huwa hayana tofauti sana. Lakini ikiwa mwanamke siku moja utumia 5,000 kwao, utake kumoa na wewe upate shilingi zako 500, hapo utapata tabu. Angalia yasari, umuoe mwanamke muwe hana tatizo. Na upande wa yasari sana ni kwa mwanamume, sio kwa mwanamke. Mwanamke si mbaya, lakini hata akiwa hana yasari, hana ukundufu, mwanamke haiti illa. Hiyo ndiyo nguzo ya saba yenye kuleta husnul muashara. Nguzo ya nane ni nguzo ambayo Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi alitushiria akituambia tunkahul mar'a bi arba'in, akasema lijamaliha walimaliha walihasabiha walidiniha.
Al-arba. Walidini.
Mtume akatuhimiza fadhfar bidhati dini, tafuta mwanamke mwenye dini. Ukipambana na mwanamke mwenye dini utafaulu, kwa sababu mwanamke akiwa na dini ataangalia haki za mumewe ni zipi azitekeleze, ataangalia husnul akhlaq azitekeleze, hukuki, mahaba yote atayapacha ndani ya dini. Kwa hivyo mwanamke kama huyo atakustarehesha kwa namna wewe mwenyewe utamakinika na sukuna itapatikana. Lakini mwanamke akiwa hana dini, ndio yale ya kuendeshana mbio, asubuhi kwa mkwana kwa ngumi, kurudi kwa kuingia nyumbani kwa mateke, akiwa hana dini, na matukano na ufisadi kila sampuli. Na vile vile mwanamke naye ataka kwamba Mtume alisema fasad bidhati dini, si mwanamke peke yake, asema tafuta na mwanamume mwenye dini ndio atakuheshimu wewe mwanamke. Ikiwa na mwanamume ni hivyo hivyo hana dini atakutesa. Lakini maalasfu shadid, nyakati tulizonazo hizi sasa, hakuna cha kuangaliwa dini, hakuna cha kuangaliwa watu, waangalia senti tu. Maadamu huyo ana senti, awe ni mwema awe ni mwovu, tunataka senti tu. Hubu dunya rasu kulli khatia, kwa kutaka ulimwengu. Hatutaki kuangalia dini, tunataka kuangalia mapesa tu. Hajui pesa zile amezipata kwa njia gani, ya brown sugar, ya kwa bangi, ya marungi, ya mambo machafu mengineyo ya mabangi, ya chembo.
Yeye muhimu mwanamume awe ana senti tu, la ibali halalan am harama, hajali kwamba pesa zile za halali au za haramu. Tutahadharini sana, tutafuteni mwanamume ambaye ana dini, tuwaoze mabinti wetu, na sisi wanaume tutafute wanawake wenye dini, ndio tutafanikiwa na kuendelea katika maisha yetu. Katika nasaha ya mwisho nitatoa kisa kimoja ambacho utaiona dini namna inavyofanya kazi upande wa mume na wa mke. Kisa maarufu ambacho kimeenea katika zitabu za tarikhi. Kisa chenyewe ni cha babake Abu Hanifa An-Nu'man. An-Nu'man ndiye Abu Hanifa. Hii Abu Hanifa ni lakabu yake. Abu Hanifa ni lakabu, jina lake hasa akiitwa An-Nu'man bin Thabit Al-Marzbani Al-Kufi. Thabit ibn Marzabani Al-Kufi ndiye babake Abu Hanifa. Huyu Thabit alikuwa ni mtu mutamassikum bidini, ameendelea katika daraja ya dini mpaka kufika daraja ya muqarrabin inda Allah. Yawman min al-ayyam, siku moja katika baadhi ya siku, katika kuinda kwake, maana alikuwa akipenda kwenda kuinda msituni, alikwenda kuinda katika ardhi ya Hijaz. Ardhi ya Hijaz ile jua joto lake na moto wake ulionayo, akamalizika na mai katika ule msitu wake, kiu ikambana kweli kweli, akaribia kutaka ruhu itoke, akamutari ataka maji. Akili yake ikafinikika kwa hisia, akawa hahisi chochote kwa sababu ya kiu. Akapita kwenye bustani moja, akaona mkuzumani na makuzumani na makuzumani ya kule Hijazi makubwa. Akakata kuzumani moja, akakamua maji akanwa, akapunguza ile kiu yake. Baada ya kumaliza kunywa yale maji ya kuzumani, akajuta, akashtuka, nimefanya nini mimi? Nimechia ndani ya tumboni langu maji ya haramu. Ikawa ni kama aloangukiwa na jabali Uhud katika mwili wake. Na hii ndio sifa ya muumini. Muumini anapopatikana na madhambi huwa kama aloangukiwa na jabali kwenye mwili wake. Lakini kafir au mtu asi, jabali hajali lolote, akipatikana na ausia ama madhambi ya madhambi huwa kama nzi aliochua kwenye pua yake humsuta hivi kwisha. Basi Thabit ikawa ni uzito mkubwa ule, wamefanya kitendo, hakutaka ruhusa, hakumtafuta mwenyewe, akaingia ndani ya bustani kumtafuta sahibu bustani. Akiingia akampata khadimu bustani, boy shamba, shamba boy. Akamwambia, bwana, nimekuja kwako, nimefanya kosa na kuomba katika kosa nililofanya unisamehe na mimi, ama uniuzie kile kitu kilichosababisha kwa mimi nipate madhambi. Ule shamba boy akabada kumweleza, nimekata kuzumani, kafanya kadha kadha. Shamba boy akamwambia, bwana, hii shamba si langu mimi, shamba la mimi ni shamba boy mwenyewe hako, siwezi kukuuzia, sikupewa ruhusa kuuza, wala siwezi kuhalalishia, si mali yangu. Hivi yote hayo siyawezi. Akamwambia, nitafanyaje sasa? Akamwambia, naweza kukulekeza mwenye shamba yuko wapi, ende ukamfuate uombe moja katika mambo mawili uyapenda uyahitajiayo. Akamlekeza, akamwambia, bwana, mwenye shamba hili aitwa Jaafar, na utampata katika mji fulani umbali wa kilomita pengine takriban 1000 kama hapa na Nairobi. Akamwambia mfuate huko utampata huyu bwana. Abu Hanifa pale pale aligeuza uso, hakurudi hata nyumbani. Alikwenda moja kwa moja kwa miguu, hakuna gari, hakuna farasi, hakuna ngamia. Akapiga mguu kwenda kutaka kuhalalishiwa kuzumani moja. Akaenda mpaka akafika katika ule mji. Alipoingia ni mgeni, akateremka msikitini, akapiga tahiyatul masjid, akaketi itikafu, akawauliza wale maratibu wa msikiti, je, bwana, kuna bwana mmoja aitwa Jaafar hapa, mamjua? Mtamjua sana.
Bana kadhaa, akamleta zile sifa zile bana za dini yake na utajiri wake na kila kitu chake. Bana Thabit ibn Marzban akaketi mpaka alipoingia, akaambia bana, humtafutaye ndiye yule pale. Thabit akamwendea, akamkwana vizuri, kisha akamwambia bana, nimekuja hapa, haja yangu ni wewe. Yule bwana akamkaribisha vizuri, akamwambia ahlan wa sahlan, kama bana, nimekuja mimi nataka naomba mambo mawili, moja katika mawili nayaomba kutoka kwako. Ule Thabit akamsikiza vizuri, akamwambia mimi nimepita shambani kwako, nimefanya kadha kadha, akamweleza kile kisa chote. Akamwambia sasa nimekuja kwako, nataka unihalalishie na mimi lile kuzumani nililokula, ama uniuzie. Siwezi kustahimili madhambi ambayo moto wake siwezi kustahimili kesho yaum alqiyama. Ule Thabit akafahamu kwamba huyu si mtu wa kawaida, ndio tukaambiwa ittaqi firsata almu'min, ittaqi au ittaqu farasata almu'min, ogopeni, ittaqu farasata almu'min, firasata almu'min, ogopeni ile utambuzi wa wale ambaye mu'min.
Firasat almu'min.
Jafar akava ashatambua huyu hapana mtu wa matezo, huyu ni bwana mkubwa sana. Sasa na mimi naipachiliza fursa hii kwa huyu bwana, nipache yeye apache litakalo na mimi nipache nilitakalo. Akamwambia bwana, nimesikia maombi yako, lakini yote mawili huwezi kuyapata, hata moja hulipati, ila kwa sharti. Sikuhalalishi wala sikuuzi, ila ukubali sharti yangu. Thabit bin Marzban al-Kufi akamwambia bwana, sharti yoyote utakaonipa insha Allahu taala nitaikubali. Akamwambia bwana, na binti yangu natafuta mwenye kumuozesha sijampata, namtafuta mwenye kumuozesha sijampata, kwa sababu binti yangu ni kipofu, ni kiziwi, ni kiwete, mikono haifanyi kazi, ni bubu. Sasa kula mmoja siwezi kumwozesha mtu kama binti kama huyu. Sasa ikiwa wewe utakubali umuoe, basi nitakuhalalishia kuzumani ulilokula na hakuna matatizo mimi na wewe tena. Thabit akaona haya ni msahali sana, tamuoa mwanamke yalla anajuishi miaka 10, 50, 60, 70, yeye atakufa mambo yatakuwa yamekwisha, ama mimi nitakufa mambo yatakuwa yamekwisha, madhambi yatakuwa yameniondokea. Vile anavyoogopa madhambi. Angalia dini ilivyo kwa watu wanaifahamu dini, si mimi na wewe ndugu yangu, hatujali lolote. Basi ule bwana Jaafar akaalikia harusi ya binti yake, wakahudhuria jamun ghafir katika ule mji. Ni mtu tajiri, ni mtu mwenye cheo, kila kitu. Baada ya kuozeshwa akatukuliwa Thabit akapelekwa nyumbani, akaambiwa bwana, chumba chako ndicho kile pale na bibi yako yuko ndani. Hii ndiyo kaida na sheria inavyotaka mwanamume asiingie ndani ya chumba cha bibi yake na watu ajinabii, hasa iko mwanzo harusi na baada ya harusi. Kinyume chetu sisi, utamwona bwana harusi akipelekwa nyumbani, huingia watu wote barrun wa fajirun, huingia mwema na muovu, ajinabii wa ghairu ajinabii, wakaingia na nini makosa. Thabit akaingia ndani ya chumba akasema, japokuwa sifa zote hizi alizonazo, lakini salamu nitampisia kwa kufuata suna ya Mtume. Akiingia akamwambia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh zaujati. Ule mwanamke akamwambia, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu zauji. Thabit akashtuka, vipi huyu? Nimeambiwa ni bubwi, mbona amezungumza? Mbona amesikia salamu yangu ni kiziwi? Akamkaribia, akamfungua kile kitambara kinachofunikwa bibi harusi kama tunavyofanya sisi, kumwangalia uso wake. Akimwangalia Nu'man, yani Abu Hanifa, akimwangalia yule binti baada ya kumfungua kile kitambara, amuona ka qit'atun min al-badri, min al-qamar lailat al-badri, kama kipande cha mwezi Wa siku ya 14 anavung'ara ule uso. Kile chumba kilikuwa hakihitaji taa kwa nuru zinazong'aa kwa ule binti alokuwa ni wa ule Jaafar, binti ambaye ukimwangalia kama umemwangalia hurul ain ama kushinda hurul ain kule, ukimwangalia kwamba naangalia tena. Nu'man Abu Hanifa akasema, mvipi haya maneno? Huyu amesimama na lamba kiwete, amenipiga, ameniregesha salamu, amesikia, mbona? Akamwambia, wewe ndiye binti fulani? Akamwambia naam. Akamwambia ndiye mtoto wa binti fulani ndio uliozwa leo? Akamwambia ndio mimi. Akamwambia kwa nini babako ameniambia maneno ambayo hayakuingia kwenye mizani? Akamwambia, baba hakukwambia urongo, baba wala hakukudanganya, baba ametumia majazi kwangu mimi. Haya maneno aliyokuambia ni sawa, mimi sijasikiza maneno ya haramu. Watu wakinena urongo, wakisengenya, wakitia fitna, mambo ya upuzi, mimi sijawahi kusikia katika mashikio yangu, sijasikiza kwenye mashikio yangu, wala sijaangalia haramu mato yangu, wala sijaenda katika mahala pa haramu, wala mikono yangu haijashika haramu, wala sijazungumza haramu. Ndiyo babangu amekueleza kwamba mimi ni bubwi, sineni maneno ya haramu, ni kiziwi, sisikizi maneno ya haramu. Akwambia ni kipofu, siangalii haramu. Akakwambia ni kiwete, sendi katika mambo ya haramu, sishiki mambo ya haramu. Ndio akakwambia sifa kama hizo. Hizi babangu amezitumia kwa njia ya majazi. Basi muarikhina atuambia Nu'man, yani Abu Hanifa lakabu yake, asema siku ile hakufanya lolote, bali keti akamshukuru Mwenyezi Mungu akasema, hadha min fadli rabbi ashkuru ama akfur, hadha min fadli rabbi. Akamshukuru Mwenyezi Mungu usiku kucha ule hakulala kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusali. Siku ya pili ndiyo hapo Abu Hanifa An-Nu'man ndiyo kikapichika kitendo cha ndoa, akaingia Imamu al-Azam Abu Hanifa katika rahmi ilikuwa tahara, ilikuwa yenye dini, zikapambana jauhari mbili, jauhar kutoka kwa Thabit na jauhar kutoka kwa Jaafar, zikaingia katika rahmi ya binti kama yule, ndio akazaliwa al-Imamu al-Azam Abu Hanifa radhiallahu anhu. Hii ndio faida ya watu kuoana kwa ajili ya kuangalia dini. Leo tarikhi ukisoma, Imamu al-Azam ulimwengu mzima ameukusanya katika vichanga viwili vya mkono vake, kila afanyaye jambo na yeye una thabu zake, na Thabiti ana zake, na Jaafar ana zake. Kila mfano wa raha na starehe na mavuno ya ulimwenguni na akhira ameyapata kwa sababu mwanamke alikuwa na dini na bwana alikuwa na dini. Haya ndio nguzo muhimu za mwanamke na mwanamume waangaliane katika kuoana, watafaulu mafaulu makubwa kuliko kuangalia pesa, kuangalia uzuri, kuangalia cheo. Wewe tu kwa dini peke yake utayapata yote insha Allah taala. Kwa hii nasaha sasa zimekamilika, ambazo ni hizi nguzo za nasaha za husnul muashara tumezikamilisha. Insha Allah mara nyingine tutaanza kueleza ile maneno, vitendo watu watakafanyane baina mume na mke, wapate ipatane nini baina wawili, sukna na mawadda na rahma. Kwa haya matate, wala afa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.